Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Leo Januari 25, 2024, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meatu kupitia kamati ya usalama na maadili ya chama hicho wilayani humo imemuita mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kujibu tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Kupitia vyombo vya habari viliripoti kuwa miongoni mwa tuhuma zinazomkabili mbunge huyo ni pamoja na kauli zake zinazoichonganisha serikali na wananchi ambazo amekuwa akizitoa kupitia bunge na kwenye vyombo vya habari. Sasa mbunge huyo ameitikia wito huo na kuweza kufika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meatu kwa ajili ya kuweza na alipowasili mbunge huyo amehudhuria kikao hicho, lakini mpaka sasa tunapozungumza hakuna majibu yoyote ambayo yametolewa na mwafaka wowote kuweza kutolewa juu ya kikao hicho, na wengi wanapenda kufahamu hatima ya kikao hicho na nini ambacho kimeweza kutokea, lakini mpaka sasa tunavyozungumza bado hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa juu ya kikao hicho. Sasa baada ya ukimya huo na kushindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea, nimemtafuta katibu wa CCM wilaya ya Meatu kwa njia ya simu, Joeli Makwaya, ambapo yeye ameeleza kuwa walikuwa na mambo mbalimbali ya kujadili yanayohusu wilaya ya Meatu, ambapo mbunge huyo pia naye ni sehemu ya watu ambao wanahusika kwenye mijadala hiyo, akieleza kuwa hizo hoja za kitaifa kama zipo sawa, lakini kwa upande wao wanachojua ni kuhusiana na mambo yanayohusu wilaya yao, na wiki ijayo watakutana tena katika kikao hicho. Mwisho wa siku, kama kutakuwa na lolote, taarifa itatolewa.
Uhondo TV Dodoma. Ndiyo, karibu. Ndiyo. Wewe umejuaje tumefanya vikao rafiki yangu? Sasa basi, sisi Chama cha Mapinduzi ni chama dora, kina mambo mengi sana ya kufanya. Tunaisimamia serikali, kuangalia miradi ya maendeleo, na kwa tuna vitu vingi. Kwa ili mambo haya yote tuweze kuyasimamia vizuri, ni lazima tuwe tunafanya vikao. Sio, unanipata vizuri comrade? Lazima tufanye vikao ili kuhakikisha mambo yote haya yanaenda sawa. Leo ni kweli tulikuwa tuna vikao vya chama na ni utaratibu wetu sisi kufanya vikao kwa sababu tuna mambo mengi ya kujadili, na yanayojadiliwa kwenye vikao mara nyingi ni siri za vikao, na itakapobidi kuyatoa hadharani kwa wananchi, huu kama tutaita vyombo vya habari, tutamtuma katibu wetu mwenezi atakwenda kusema. Ila ninachotaka nikwambie ni kweli tumefanya vikao, tulikuwa tuna mambo mengi ya kujadili na bado tunaendelea na vikao vyetu wiki ijayo. Bana hizo kwanza Mpina ni mwanachama wa CCM wilaya ya Meatu, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Meatu, jimbo la Kisesa lililoko wilaya ya Meatu. Hayo anayofanya huko kama ni kweli kama si kweli, mimi haya tujui, lakini sisi nimekuambia tulikuwa tuna mambo yetu ya kujadili yanayohusu wilaya yetu. Sasa nikianza kuzungumza, ndugu mwandishi, si ndio naanza kutoa siri ya kikao? Nimekuambia vikao yanayojadiliwa kwenye vikao huwa ni siri, inapobidi kuyatoa tunayatoa.
Nje na tunaita vyombo vya habari tena, hata kunipigia simu unaweza usinipigie simu. Tutafanya press conference, tutawaita waandishi wa habari. Kama hatutafanya press conference, tunaweza tukatengeneza press release tukawasambazieni vyombo vya habari mkajua tulichokuwa tunakijadili. Lakini haya tuliyoyajadili ni siri ya vikao, na bado tunaendelea na vikao. Wiki ijayo tutakapokuwa tumemaliza, tutakayoona kuna umuhimu wa kuhabarisha umma tutayasema, tutakayoona yanatakiwa kubaki kwenye mafaili yetu kwa maana siri za vikao tutayaacha ndani ya mafaili yetu. Naomba tu nielewe hivyo comrade. Hayo ni mambo ya kufikirika. Hayo ni mambo ya kufikirika, lakini nachoweza narudi pale pale kukuambia uwaambie tu wananchi tumefanya vikao vyetu vya chama, yaliyojadiliwa ni siri ya vikao na ni siri ya chama, hatutaweza kuyazungumza mpaka itakavyoamriwa na chama kutuelekeza kwamba tumejadili hiki tukakiweke tukakisema hadharani mbele ya waandishi wa habari. Kwa hiyo yote unayasema mimi siyajui kwa kweli. Na wiki ijayo tutakapokuja kukutana, nimekuambia tunaendelea na vikao, na mwanzoni nilikwambia CCM ni chama dora, kina mambo mengi ya kufanya, tunapambana na kutekeleza ilani, tumeahidi mambo mengi kwa wananchi, hayo tunashughulika nayo, tunafanya vikao vya kutathmini. Lakini tarehe 5 mwezi wa pili ni kilele cha, ni siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Kwa tuna mambo mengi brother, tunakagua utekelezaji wa ilani. Kwa tutakayozungumza sisi kwa wiki ijayo ni yale yatakayoelekezwa na kikao, na usitarajie tutakuja kuzungumza habari za mtu. Sisi tunajadili habari za, yani tunajadili issues, sio kujadili habari ya mtu. Sasa aliyeitwa ni Mpina, si mumpigie mumuulize kwamba kama kaitiwa nini? Sababu umesema Mpina ndiye ameitwa na Mpina yupo, ni vizuri mkamuuliza. Ila mimi ninachokuambia ndicho hicho, tumefanya vikao, mambo tuliyojadili yamebaki kuwa siri ya vikao, na tunaendelea na vikao wiki ijayo. Na vikao hivyo tutakapomaliza wiki ijayo, kama tutaona kuna umuhimu wa kuambia waandishi wa habari baadhi ya mambo tutasema, tukiona tuyaseme yote au tukiona hamna umuhimu hatuwezi tukasema. Ila ninachokuambia tumefanya vikao. Kama Mpina kawaambia aliitwa, muulizeni ameambiwa nini. Nakushukuru sana kaka, kazi njema.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.